Let's carry it together.
Wow, this is heavy.
We did it, Sifuna!
Oh. Okay, karibu mtazamaji mpendwa kwa MIKEANN'S REACTION. Njoo tuelezane mengi yanayojiri kwenye ulingo wa siasa guys. Kule maeneo ya Busia yalifurika, maeneo tofauti tofauti, Funyula, Bumala, Butula, ikiwa na Edwin Sifuna ama rally ya Edwin Sifuna, na watu wakawa wamejitokeza na kusema ya kwamba they were ready to support Edwin Sifuna comes 2027. Na Edwin Sifuna bado anasema tu ya kwamba atakuwa mgombea wa kiti cha urais itakapofika mwaka 2027. Angalia video kisha nitakuja kwa uchambuzi rasmi, lakini kumbuka tu uweza kusubscribe, kulike na pia comment kwenye video.
Wananchi wamemwaga damu, wameua vijana wetu. Saa hii anatuambia anatuletea plani ya 2060. We mzee bwana. We mzee. We mzee. Yaani miaka 4 imekushinda, unataka kutuchora miaka 30? We maliza uende. Na mimi mnavyonijua mimi na waheshimu sana hawa kina Nyong'o na marafiki zake ambao wameandika hiyo ruwaza ya 2060. Lakini nataka kuambia Mheshimiwa Nyong'o, hamuwezi kuketi kama kuku na vifaranga zenu. Muandike vile mnataka kuishi miaka 30 ambayo inakuja, alafu hiyo mpango mpelekee mwewe. Inawezekana. Kazi ya mwewe ni nini? Inakula nini? Inakula nini? Sasa kazi ya Ruto imebaki ni kuhonga nyinyi wananchi. Leo anaita ma watchmen, anawapatia kitu 10,000. Kesho yake ameita malikuru, amewapiga tao kumi kumi kila mtu. Sasa watu wa Butula wameniambia hata wao wanangoja barua. Hii pesa lazima mchukue.
Thanks everyone. Okay, ClickUp. What did I just agree to in that meeting?
Mheshimiwa Rais, watu wa Butula wanangoja barua ulete hapa kwa polisi. Kwanza nimesikia kuna OCS anasumbua vijana sana.
Anaitwa Peter Ochilo.
OCS. OCS.
Tayari! Wacha nione mkono ya Sifuna, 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 Sifuna. Mumeona Sifuna? Mumeona Watenya? Mumeona Edu? Mimi nataka niseme jambo moja. Mheshimiwa Edwin Watenya Sifuna, ukiingia Ikulu, toa hiyo vitu inaitwa SHA, letea mama NHIF. Toa hiyo SHA, letea mama nini?
Nitoboe. Toboa. Harambee. Harambee. Ule OCS akikuja kwa pombe wa mama mtoe nguo. Ndio? Eh? Ndio? Ndio? Sio ni chakula yetu, si ndio? Si pombe chakula yetu. Tukimaliza tunaenda kutuliza mawazo na pombe. So wacha tukunywe pombe na hiyo pombe inaleta tax kwa serikali. Si ndio? Akikuja mama mtoe nguo, mtembee uchi. Wanaume pia mtoe. Aone mrija. Ndio? Harambee.
Nimesikia yule registrar wa political parties ati sasa anacheza mchezo na ile jina yetu ya Linda Mwananchi. Na mimi ndo niliweka hiyo jina. Alafu baadaye baada ya 1 week hiyo barua yangu walitoa tu jina yangu wakaweka date ya 2024, alafu wapatia wakora ati hao ndio wamechukua jina. Tunakuambia wewe registrar ambao wewe unatoka kwa jamii moja na Ruto kwamba usipopeana jina yetu, usipopeana jina yetu, usipopeana jina yetu, kuanzia Jumatatu sisi tunaandaa mikutano ya wananchi hapo kwa ofisi yako.
Mie juu tutaomba ile sala ambayo Solomoni aliomba Mwenyezi Mungu. Akasema mimi ni mchanga, sina hiyo experience, lakini naomba kitu moja tu kutoka kwako Mungu. Unipe hekima ya kujua mambo ambayo ni ya haki na mambo ambayo sio ya haki. Tunataka watu wanaelewa, si ndio? Haya, shika simu, shika mic. Unaitwa nani?
Naitwa Morgan Robert Sifuna.
Ngoja tu, tutajua tu saa hii. Unapiga kura wapi?
Kisoko.
Kisoko.
Yes.
Haya. Sasa wewe umesema wewe ndio Sifuna. Niangalie boss. Umesema wewe ndio Sifuna.
Mimi ni Sifuna.
Unanijua vizuri.
Nakujua vizuri.
Kwa shilingi 10,000 majina yangu matatu.
Anaitwa Edwin Watenya Sifuna. Sifuna! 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 Sifuna!
Haya, tulia, tulia tukuhesabie pesa bana. Ngoja. Haya, leta. Tulia tu hapo, nishikie hii mheshimiwa huyu. Huyu anaelewa, si ndio? 1 2 3 4.
Kwa jirani.
Haya. Mwingine mmoja, mwingine mmoja. Nani?
Mama, mama, mama.
Panda juu huyu. Huyu ako na t-shirt ya white.
Ah, mrembo, mrembo.
Boss, security. Hawa ni watu wetu wote.
Mrembo, mrembo. Msichana, msichana.
Haya, tunataka mrembo mmoja. We, wacha huyu mrembo apande.
Mrembo sasa.
Nisaidie hiyo mic mheshimiwa. Haya. DJ tulia, mama yangu unaitwa nani?
Naitwa Mary Baraza aka Mama County.
Mama County, umejiandikisha kupiga kura?
Ndiyo.
Kituo gani?
Polytechnic.
Mnamjua huyu?
Namba.
Sasa mama yangu, unaona huyu mwanaume hapa nyuma?
Ndiyo. Ndiyo.
Nipatie majina yake matatu.
Oundo Mudenyo. Oundo Mudenyo.
Hiyo ni mbili mama, shuka tu. Leta mic. Leta mic. Warembo wanapoteza pesa. Unataka kuja? Pitisha huyu mrembo wako na t-shirt ya white kwa sababu yeye atakuwa wa mwisho. Tunataka tuongeze pesa ifike shilingi 20,000. Elfu ngapi? Mkitulinda tunawalinda, si ndio? Shika mic. Mama yangu unaitwa nani?
Sharon Nasirumbi.
Ha?
Sharon Nasirumbi.
Unapiga kura wapi?
Namba Leaban.
Namba Leaban. Umesikia Wakenya wamekuwa kitulinda kupitia paybill yetu, nipatie namba ya hiyo paybill.
330339.
Ati?
30 33039.
Hakuna. Hiyo umetumia mkora pesa. Leta mic. Huyu anatuma pesa kwa wakora. Kuna mtu anajua paybill yetu hapa? Nani? Tulisema yeye ndio wa mwisho. Tulisema yeye ndio wa mwisho. Tuwapatie chance moja. Kuna mrembo amevaa kofia HP hapo. Wacha apande. Huyu anakaa Gen Z. Na huyu ndio wa mwisho namba ale, si ndio? Mnajua tunafaa kwenda harusi ya Mose baba. Mnajua kweli? Msitucheleweshe hapa. Kama hujui jibu ya maswali, usipande hapa juu. Aha, unaitwa nani?
Anastasia Tiang.
Umejiandikisha kupiga kura? Wapi?
Igara.
Wapi?
Igara.
Watu wamekataa. Aendelee ama ashuke? Eh? Tumpee nafasi. Tumpee nafasi. Haya, dada yangu. Wewe ulikuwa unajua Raila Odinga? Tumia mic. Ulikuwa unajua baba Raila Amolo Odinga?
Eh.
Alikuwa na mke mmoja tu kwa shilingi 20,000. Nipatie majina yake matatu.
Alikuwa Ida.
Tumia mic. Tumia mic, niangalie. Tumia mic.
Ida Odinga.
Wacha tupeleke hii pesa kwa harusi bana. Wacha tupeleke kwa harusi. Hawa watu wanambalea wako rada. DJ, twende kazi. Kwa sababu mambo imekuwa ngumu kwa Ruto, anaita watu kwa vikundi moja moja. Alianza na machifu, ameita Walikuru, jana ameita masoja. Sasa nataka nimfikishie ujumbe kutoka Busia. Hata nyinyi mmengoja, si ndio? Hata nyinyi mnangoja barua, si ndio? Na sijui kwa nini hawa watu wanaenda State House wamesahau ile fomu ya Ol Kalou. Akikupea pesa, usitoke na pesa peke yake. Ongeza mtungi ya gas, usitoke hapo bila mtungi ya gas. Akitoa pesa akuongezee pia na mattress vile alipea watu wa Ol Kalou, si ndio?
Akikupea pesa na mattress na mtungi ya gas, akuongezea transformer yako ya stima uende nayo nyumbani, vile walifanya watu ya Ol Kalou, si ndio? Lakini matokeo ni gani? Matokeo ni ile ile, si ndio? Wacha nione wale wanasema one term, one term, one term.
Hey! Leta wa mzungu mwana mkatumi ikhale nende Pius Wafula.
Okay, karibu tuelezane na tuelimishane pia kwenye huu ulingo wa siasa, kwa sababu mtazamaji mpendwa, unapoangalia waves jinsi zinaenda, it seems like watu wameamua kusupport Edwin Sifuna kwa udi na uvumba, kwa chochote ambacho alicho nacho ndicho watakitumia kwa kumsupport, kwa sababu kule Busia uliona pia jana akiwa na rally zake pale Busia, watu walijitokeza wengi sana, na hata cha kushangaza ni kwamba kuna vibonzo ambazo zinatengenezwa video zake za Edwin Sifuna. So ukiangalia these waves ambazo Edwin Sifuna ana move nazo ni waves ambazo zinaweza fanya William Ruto to panic, and that's why utaona ya kwamba anajaribu each and every time to block those ways ambazo Edwin Sifuna anaweza tumia kupenya. Na ndiposa utaona kwamba anatamani sana watu wa Mount Kenya wajigawe into two ama enmity iingilie kati baina ya Rigathi Gachagua na viongozi wengine wa Mount Kenya. Na si hao tu, bali pia anang'ang'ana kila mahali ambapo Edwin Sifuna anaweka mguu ahakikishe kwamba amesambaratisha that unity, kuhakikisha kwamba kura zimejigawa mara mbili, yani hakuna kupiga blocks. Hiyo ndio nia kubwa ya William Samoei Ruto, kuhakikisha kile ambacho Edwin Sifuna anakitazamia hajaweza kukipata, bali awe na upinzani mkuu zaidi. Lakini cha kushangaza ni kwamba kila mahali ambapo anapita, kila popote ambapo anakanyaga, Sifuna naweza sema kwamba ameweza kukubalika na jamii, kwa sababu jana akasema ya kwamba if chama chao hakitapewa idhini ama hakitaidhinishwa, basi yeye ataamuru kwamba maandamano yafanyike ya kumshurutisha yule registrar wa vyama kuhakikisha kwamba chama chao kimeweza kukuwa registered. Na nikizungumzia hili swala la chama, Edwin Sifuna alikuwa, naweza sema kwamba amequalify kuregister chama as a party kwa Linda Mwananchi as a party, but cha kushangaza alipofika pale akaambiwa ya kwamba hii chama ilikuwa already registered, na wakiangalia yule ambaye ameregister that party hajitokezi, hasemi ni mimi ama asemi ya kwamba I'll register party. So there is a hidden agenda between those two things or three things. Three things I talk about: William Ruto, Edwin Sifuna and those registrar of the party, because you can't tell me that kuna mtu anaweza kuja aregister party na unaona tu jinsi waves zinaenda, because kila mtu na kila mmoja amekuwa akijua ya kwamba William Ruto, Edwin Sifuna anaenda na waves za chama ipi ama slogan yake ni ipi. Na hii Linda Mwananchi ndio alikuwa ameamua kuregister as a party, but sasa imekuwa ni kana kwamba haitawezekana kwa sababu mtu kajitokeza na akaregister that name as a party. But Sifuna amedeclare kwamba if hatapewa ruhusa ama fursa ya kuweza kuregister that party, basi itambidi ama itamlazimu kufanya maandamano ya amani kuhakikisha kwamba amewasukuma wale viongozi wa chama ama wale wanaoregister vyama waweze kumregister kama chama. Lingine ni kwamba pale Busia utaona ya kwamba walikuwa wanamdhulumu zaidi yule kiongozi wa taifa William Ruto kwa kumweleza ya kwamba kuna vitu vingi aliweza kuviahidi na akaweza kuvizungumzia ya kwamba ataweza kuvifanya, but hadi wa sasa hajaweza kuvifanya, na ni miaka 4 ama 5 inakaribia kukamilika, na ndiposa tuingie kwa uchaguzi mkuu. So wakawa wanasema ya kwamba William Ruto aweze kujua tu ya kwamba people were tired with his leadership. Then Sifuna akawa anaomba ombi la Solomon kwenye maandiko ama vitabu vya imani ya kwamba apewe kibali na Mwenyezi Mungu na apewe pia wisdom, kwa maana Solomon ni baba wa hekima. So apewe hekima sawia na Solomoni ili ajue ni jinsi gani ataweza kuongoza, ni jinsi gani ataweza kuzungumza na watu kwenye maeneo tofauti tofauti ya nchi ya Kenya. Kisha akasema ya kwamba yeye gari lake lishang'oa nanga na punde ama hana budi kurudi nyuma, na yeye atafanya lolote kuhakikisha tu ya kwamba ameweza kufika kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu unaokaribia siku ambazo zi mbele yetu kuweza kuwania kiti cha urais kama mgombea wa urais itakapofika mwaka 2027. Je, swali nikimalizia naweza uliza ya kwamba je, unaona Sifuna katosha kuwania kiti cha urais itakapofika mwaka 2027? Waweza nipa tujibu lako kwa comment section, na wale ambao mnarudi kuona video zangu hongereni sana, wacha muweze kubarikiwa guys. Na kwa wale wageni mu mahali panapofaa, naweza tu kusubscribe, kulike na pia comment. Wako MIKEANN'S Reaction.